Hongera. Hongera. Bwana. Sasa unapanda wapi? Wewe unapanda wapi?
Tulia bwana. Sina penda juu niangalie.
Sasa ukija kidondoka humo ndani.
Toka zako.
Wewe huyu ana akili kabisa huyu. Ana akili. Yaani nyumba jinsi ilivyotengenezwa yani kumenyoka kama lami ya Dumila, unakwenda hivi Kilosa hivi, unaingia zako Kimamba, unashuka pale Maputo. Safi sana. Eh bwana, hawa ndo mafundi uliowachagua mwanangu. Yaani fundi nikisema nipime na thermometer yangu, unaona kitu hakijapinda pinda. Kitu kipo straight kabisa, yani unaweza ukatumia hata kwenye kucholea madaftari kama rula. Hii jinsi ilivyo nyoka. Safi. Mafundi wengine utakuta ukuta limepinda pinda namna hiyo, alielekea au limekaa bate bate yani. Mvua kidogo tu linakwenda. Njoo mama. Njoo mama we. Ah, jamani, hongera sana. Hongera sana kwa akili kubwa ambayo umeitumia, lakini umejenga. Njoo nani? Mkwe. Njoo. Haya, siku nyingine usiwe na maamuzi tu ya kumpiga mkeo. Unatakiwa utulie afu uangalie kitu gani kinakuja mbele.
Sawa baba.
Kuwa na subira. Umeona kilichotokea sasa?
Ah, mke wangu nampenda sana.
Bwana mama fanya kitu kizuri bwana. Nani basi? Watu wote umewakumbatia bado mimi tu.
Sasa wewe unakumbatia nini? Umejenga, unahusika na kitu gani hapa?
Bwana kuna unahusika na kitu gani mpaka wewe ndo una shobo.
Mbona una shobo? Wewe una shobo. Sasa unatakaje unikumbatie mimi?
Kwani tuko pamoja kama wako tunafurahia, tuna celebrate.
Wewe unataka unikumbatie mimi?
Tukumbatiane bwana.
Umenimisi?
Na kumisi vipi sasa?
Si mme wako?
Mme wako kivipi yani?
Wewe si mjomba, mi baba.
Acha mambo ya kishenzi, utani wa kizamani huo bwana.
Upande wa umamani, upande wa babani. Sasa wewe sasa unashika nafasi ya mama, mimi nashika nafasi ya baba. Mwanetu amejenga, njoo njoo.
Acha bwana, acha bwana, acha utani huo bwana.
Njoo. Unatulia eh?
Acha utani huo mwanangu, acha hivi tunachenchiana, acha utani huo mwanangu. Usinichukulie namna gani, acha utani huo.
Hiyo imekuchoma.
Sio imenichoma.
Ndio.
Acha mambo hayo. Eh bwana, mimi naona sasa hivi uendelee kulewa tu ili apige bati.
Sawa. Kweli. Endelea kuiba.
Kwa sababu kila ukilewa huyu anaiba, akiiba tunakuja kukuta bati.
Sawa.
Bwana wewe rafiki yangu unajifanya kama
Hamna mwanangu yuko.
Twende mke wangu, twende, twende mke wangu.
hata kuna kufuatia bwana. Umenimisi?
Twende mke wangu, twende.
Ah, mimi
Sijakumisi. Pongezi.
Angalau usiumie.
Mwangalie wewe nyumba sije ikaishi isiishe bure, tembea vizuri.
Angalau usiumie.
kuwa na huyo unaolewa sasa sababu akifa huyo ndo nyumba inaisha.
Taratibu, taratibu. Pita hapa, shuka hapa. Baba endelea kulewa.
Sawa baba.
Sawa.
Endelea kulewa baba eh. Watu wanaenda hadi Misri. Lewa, watu wameenda hadi Misri kwa neema yako.
Pombe dili.
Pombe dili eh.
Basi ndugu yangu bwana, yaani mimi ndo nimeshangaa kabisa, bora hata wewe. Hivi nashindwa kuamini kwamba kweli kumbe duniani wanawake wazuri wapo isa. Yule mwanamke amenifanyia kitu cha ajabu, kitu ambacho kila nikikaa naona kama baridi katika mwili wangu. Kumbe alikuwa ananibia kweli bwana, lakini alikuwa ananibia kwa malengo mazuri. Yaani nilivyokwenda akanambia mme wangu twende, akanionyeshea kiwanja na nyumba imefika humu sawa madirisha. Unajua nilichanganyikiwa Kinonke, nilikuwa kama nimemwagiwa maji. Ah!
Unajua Bwana Mwaluvanda, unajua hicho unachoniambia, yani kama sielewi, yani naona kama ni story, yani kama story za zamani hivi unanihadisia. Unajua mkeo ana IQ kubwa sana. Kwa mwanamke wa kawaida kufanya kitu kama hicho, huo ni yani huyo ni Mungu amekupa, hiyo ni zawadi Mungu amekupa. Kwa sababu kwa akili uliokuwa nayo wewe kumpiga, kumnyanyasa, kumfanya nini, kumbe maskini ya Mungu ulikuwa unampiga kwa kitu ambacho hujui nyuma pazia kuna nini.
Unajua hata mimi mwenyewe nikikaa nasema kwamba huyu mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ameniongoza njia sasa, kwa sababu mpaka natamani siku zijirudie, yani nifute dhambi yale mateke, makofi, matusi niliyokuwa nampatia, lakini ndo tayari is too late. Yawezekana pia matusi yangu ni kwa changamoto ili nijifunze kitu. Na nikwambie bwana Kinonke, mimi naacha pombe kabisa, naacha pombe.
Lakini Bwana Mwaluvanda, mimi sikushauri kuacha pombe. Sawa, kwa sababu mkeo umeniambia alikuwa anakuibia hela ukiwa umelewa. Leo hii ukiwa hujalewa atapata wapi hela kuendeleza nyumba?
Nikwambie kitu Kinonke, ndugu yangu, usinishauri mimi niendelee na pombe, kwa sababu yani kwa hatua ambayo nimefikia sasa hivi, naomba tu nidili na biashara zangu, Niende pwani ni target samaki wakubwa, nipate soko kubwa, nyumba yetu iishe. Mimi kuwa baba mwenye nyumba ni kitu ambacho sijategemea. Yule mwanamke amenipa hizo njia. Lakini leo nimekuwa baba mwenye nyumba na yeye atakuwa ni mama mwenye nyumba. Zile kelo kelo tena zimeisha. Acha tu nifanye maisha mzee. Acha nifanye maisha. Sawa, mimi pombe basi. Alafu labda nikwambie kitu ndugu yangu. Sasa hivi nimejikuta nampenda sana mke wangu. Nampenda kupindukia kiasi kwamba yani najivunia kuwa naye. Na siwezi kumwacha.
Swadakta.
Naweza nikaongea sana. Sana kabisa. Lakini unaweza usinielewe. Isipokuwa una haki pia kutonielewa. Kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo nimekufanyia mke wangu Sauda. Sauda, nimekuwa mwanaume ambaye sio mwadilifu kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine natamani hata siku zirudi nyuma, nisafishe makosa yote ambayo nimekufanyia, nisafishe maumivu yote ambayo nimekupatia ndani ya moyo wako. Nimekuwa mwanaume mbaya kwa kipindi kirefu sana katika maisha yetu. Isipokuwa Sauda, umekuwa mwanamke mvumilivu sana, mwanamke mwenye mfano wa kuigwa katika dunia hii, mwanamke unajua thamani ya mume, unajua heshima ya ndoa yako. Kwa kweli umenifanyia kitu ambacho siwezi kusahau. Sauda mke wangu, nakupenda sana, nakupenda sana, na najivunia sana kuwa na wewe. Wakati mwingine namuomba Mungu, namwambia Mungu kwamba ni mwanamke gani ambaye amenipatia katika dunia hii. Umekuwa mwanamke wa ajabu sana Sauda. Umekuwa mwanamke ambaye umegusa sana moyo wangu. Umevumilia vipigo, umevumilia machungu, umevumilia vitu vingi ambavyo mimi nimekutendea katika maisha yako. Sauda mke wangu, nataka ukae ukijua kitu kimoja tu kwenye maisha yako. Nakupenda sana kutokana na vile ambavyo mimi nimevitenda. Sauda, pombe nimeacha. Umekuwa mwalimu bora sana kwangu. Umekuwa mwalimu ambaye umetumia hekima kubwa sana katika kunifunza kwenye maisha. Umekuwa mwalimu uliyenifunza kwa kutumia hekima na taadhima bila kutumia nguvu na hasira. Wewe ni mwanamke wa pekee. Ila mke wangu Sauda, please nakuomba, please. Naomba usiniache mke wangu. Naomba usiniache mke wangu.
Usijali mume wangu. Nikwambie kitu? Sina mazungumzo marefu sana au makubwa sana. Kikubwa zaidi kwamba nakupenda sana na sitokuacha mpaka kifo kitutenganishe.
Nafurahi kusikia hivyo. Baby. Baby. Sauda. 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 Baby. Mke wangu. Baby. Sauda mame. Sauda. Baby. Ha? Sauda. Mke wangu. Hani. Mami, acha masiara basi. Mama. Ha. Sauda.
Mke wangu. Mke wangu Sauda, nakuomba basi mama yangu na mama yangu, niko chini ya miguu yako. Mama yangu nakupenda, amesikia? Nakupenda mke wangu, amka. Sauda, Sauda.
Sijachukua hela mume wangu. Naomba niamini mimi sijachukua hela.
Toka hapa. Nitakuumiza kabisa pumbavu wewe.
Ila pesa hizo zote nilikopo nazichukua mimi, sina dhamira mbaya. Nimenunua kiwanja.
Eh? Umenunua kiwanja? Sauda?
Ila sikuishia hapo. Mwenyezi Mungu amejalia pia nimejenga, nimeishia eneo la madirisha.
Awe! Njoo nani? Mkwe. Njoo. Haya, siku nyingine usiwe na maamuzi tu ya kumpiga mkeo. Unatakiwa utulie afu uangalie kitu gani kinakuja mbele.
Sawa baba.
Kuwa na subira. Umeona kilichotokea sasa?
Mke wangu nampenda sana.
Bwana mama fanya kitu kizuri bwana. Bwana shemeji.
Bwana.
Wewe hivyo bado hujabahatika kuweka umeme humu eh?
Bwana humo sijabahatika bwana.
Naona pasi mtihani, yani wewe na pasi mmegombana kabisa yani.
Mimi bwana umeme nauogopa sana. Unajua umeme ule jinsi ulivyo, hii nyumba hapa nikitia tu umeme, yani shoti ndogo, nyumba yote inaondoka.
Alafu kitu kinye kidogo tu.
Cheche cheche cheche. Kitu pumu. Unakosa nyumba, ikiwezekana hata roho yenyewe unaiacha.
Sasa yani wewe unavyogopa umeme ni sasa mimi ninavyogopa TV. Kwa sababu unakuta ka TV kadogo lakini ndani linaonekana roli, linaonekana bonge la jumba mpaka ghorofa.
Waongo?
Mimi hapo wananichanganya kweli.
Mimi mwenyewe nashangaga sana hiyo.
Alafu kuna siku moja nilikuwa naangalia mpira wa Simba na Yanga. Hey, nimeangalia kuja kushtuka na shangaa wachezaji wote wanafunga goli moja kama gombania goli uwanja wa Taifa.
Sasa hapa kwenye goli moja wewe unashindwa kuelewa. Pale kuna kopo la magoli mawili. Sema kwa sababu kuna rangi aina moja na nyavu aina moja. Lakini kuna kitu kimoja ukisema uangalie katika ile nini wanasema
RV,
AV, AVV, ARV.
ARV.
Hiyo hiyo. Sasa ukiangalia kwenye ARV ndio unakuta kwamba hili goli ni la huku na hili goli ni la huku.
Awe bwana una elimu ya technician. Unaujua vizuri umeme bwana.
Mimi si ni gladiator.
Gladiator au Gladi?
Gladiator. Gladiator.
Gladiator. Sawa. Bwana mkubwa bwana ndugu yangu, katika matembezi tembezi yangu bwana leo nimelia.
Ndio.
Wallahi nimelia leo. Nimetembea tembea nimekuja kujikuta bwana niko pale katika ile nyumba ya marehemu Sauda na mumewe. Bwana yule kijana amejenga bonge la jumba.
Usiniambie bwana.
Bwana.
Bangalo.
Yaani lile kwenye bangaro limepitiliza, lile ni kangaro.
We.
Bonge la kangaro kubwa. Basi bwana nikaangalia pale. Nilikuwa nasikia kiu, nasikia kabisa mafriji ndani yanavyotokota koto koto koto. Nikasema laiti kama marehemu mwenetu angekuwepo hapa, ningeingia walau kwenda kunywa maji ya baridi au kuchukua ice kama kuna viporo viporo kwenye friji ningekula. Lakini nikasema ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu ameshamchukua binti yetu, basi lile jumba nikawa naliangalia tu hivi, basi nikawa najisikia kama huzuni.
Lakini jambo la kumshukuru Mungu unajua ni nini bwana? Sauda aliparticipate sehemu kubwa sana katika ile nyumba.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo yule bwana akae akimkumbuka Sauda wakati wote, akimwombea, unajua? Kwa sababu bila Sauda yule asingejenga ile nyumba.
Sasa
Na mimi ndio naposimamia hapo hapo, kwa sababu mwanetu alikuwa na akili, she is very very intelligent to kumuongoza yule bwana ambaye akafanya kitu kikubwa kama kile.
lakini hapo hapo katika kufuatilia kwangu ni miezi 6 sasa,
Ni 6 months years ago, miezi 6 imepita.
yule bwana bado hajaanzisha familia mpya, bado hajaoa. Nikapata wazo, nikasema zile mali tusiziache zipotee bure, tuangalie ni jinsi gani tunakwenda pale kwenda kudai haki ya mtoto wetu, kwa sababu ile nyumba bila mtoto wetu isingepatikana ile nyumba, hata kama amefariki, lakini pale bado pana jasho yake.
Tamaa.
Tunaliekaje ekaje ili bwana shemeji?
Mimi labda nizungumze sasa kama shemeji yako, nizungumze kama mumeo, kwa sababu kaka yangu ndo alikuja kumuoa dadako. Kwa hiyo mimi nasimama upande wa kiumeni, wewe unasimama upande wa kikeni. Kwa hiyo wewe ni mke wangu, sasa tulia.
Sawa sawa.
Nasemaje? Pale kwa Sauda, kwa mume wa marehemu na Sauda, itakuwa sio vema na busara tukaanza kuingilia kati zile mali wakati sasa hivi sisi hatuna haki yoyote. Lazima tukae mbali na ile nyumba. La kungekuwepo labda na mtoto wa Sauda. Kungekuwa na kamjukuu tunaenda kusalimia salimia, tunamwona mjukuu wetu, labda kuna chokochoko yoyote, mjukuu yupo huku, yule bwana yupo kule, umeona? Lakini kwa sababu itakuwa tayari zile mali ni za yule mtoto mjukuu wetu. Sasa hivi hakuna, Sauda ameondoka kama alivyokwenda. Kwa mimi nafikiri ni vyema tukamwachie mwenyewe. Haliwezekani hilo swala.
Mimi nazungumza kama mama. Mimi na mama yake Sauda pamoja na Maria, mimi ni mama moja baba moja. Kwa hiyo nina haki nikisema nitutumke na tutumka, na nina haki ya kusikilizwa kokote pale, eh? Sijui unaniliwa vizuri bwana. Hilo jambo unalolisema wewe hujafikiria kwa uzuri. Ile ni mali yetu bado, hata kama Sauda hakuzaa, lakini chanzo ya kile kiwanja mpaka kupatikana lile bangaro ni Sauda. Kwa hiyo pana mchango wetu pale, lazima tukapiganie haki ya mwenetu.
Nini nasemaje? Sitaki kuchuma dhambi. Hizo tamaa tamaa zako bwana hapa kwangu sizitaki. Nazungumza kama mume, I am lover boy. Hilo swala haliwezekani.
Nazungumza kama anko, I am pregnant. Hilo swala Linawezekana.
Haliwezekani.
Linawezekana.
Haliwezekani.
Linawezekana.
Haliwezekani.
Linawezekana.
Haliwezekani.
Linawezekana. Haiwezekani. Linawezekana.
Haliwezekani.
Wewe umekujaje? Umeingia kapaka, umegonga mlango geti. Nakuuliza umeingiaje? Kuja tu. Karibu. Kaa chini. Wewe unasimamia mchao, usimamia mchao, unataka kujionyesha wewe mrefu mwamba.
Mwaluvanda, unapotea sana bosi wangu. Mwaluvanda, wewe sio mtu wa kuishi maisha hayo sasa hivi. Mwaluvanda, unaendekeza sana pombe kuliko biashara sasa. Sawa, mimi ni msimamizi wa biashara zako, lakini pia nahitaji kampani yako wewe kama bosi wangu. Nahitaji mwongozo wa biashara kama bosi wangu. Lakini Mwaluvanda, sasa hivi umechagua ni pombe tu, asubuhi, mchana, jioni, ni mtu wa kulewa tu. Tambua kuna maisha mengine baada ya pombe. Najua unajisikiaje ndani ya moyo wako sasa hizi. Umempoteza mkeo miezi 6 sasa. Lakini usichukue cheo cha Mungu. Usione Mungu amekosea. Mungu ana makusudi kumchukua mkeo. Lakini pia unaumia kwa sababu umechelewa kumjua mkeo. Umekuja kumjua mkeo muda mchache anafariki.
Sasa nikwambie kitu. Kitu hiki kimoja, angalia mijicho yako angalia kitu hiki kimoja. Sasa mimi mwenzangu usipokunywa pombe na muona Sauda amelavo. Umeona hapo? Oh, mara nyingine anatoka anazunguka huu. Acha mziki hapo. Au unaniambia ati mimi niache kunywa pombe na akili kweli wewe? Wewe na Sauda bora nani mpaka uniambie wewe mimi niache kunywa pombe?
Bosi Mwaluvanda, Sauda hapendezwi na hizo pombe unazokunywa. Sauda hapendi wewe unywe pombe kwa sababu pombe haipunguzi mawazo, siku zote huwa ni chanzo. Sauda amejenga nyumba mpaka imefika hapo ulipo wewe sasa hizi unainywea pombe nyumba hii na kufanya kama klabu, unafanya nyumba kama baa. Hapendezwi. Anategemea nyumba alipoiacha hapa iendelee, uendelee na biashara kwa sababu wewe ulikuwa mume bora sana kwake. Lakini unamkosea.
Unataka pombe? Kama unataka pombe usiongee sana, kuna kreti hapa. Umesikia? Kuna kreti imekaa hapo, lakini malkia wangu mwenyewe Sauda ananiambia hivi, Mwaluvanda kunywa pombe. Kwa sababu wewe pombe ndo kila kitu, pombe ndo imefanya mpaka mimi nimejenga nyumba. Wewe nani? Nakuuliza nani mpaka unakuja kwenye maisha yangu unajifanya mshauri mzuri?
Bosi Mwaluvanda, mimi nilikuwa mlevi kuliko wewe, lakini nimepunguza pombe kwa sababu wewe ni ndugu yangu, wewe ni bosi wangu. Tungekuwa tunalewa hivi wote biashara zingeendaje? Cha ajabu wewe ndio umekuwa mlevi sana kuliko mimi. Emlete hizo.
Ah, wewe koma. Nikuuliza kitu. Wewe ngoja mimi nichukue kisu nikaende kwa mkeo kwenye tumbo ufanye puf. Umesikia? Au nimwambie Mungu hivi, Mungu hapa chukua hii roho ya mke Kinonge mara moja kama mimi. Alafu asubuhi maiti ifanye hivi uishike. Uone utafanyaje mbavu. Kachukue bia unywe huko mwewe. Kaa uchukua pombe huyo bora. Leta nyingine moja hapa. Wewe Kinonge. Wewe Kinonge. Leta moja hapa.
Bwana, kwanza niseme samahani sana. Tangu siku ile ulivyoondoka pale, baada ya kuniletea ile idea nikakuignore. Lakini mi binadamu na uwezo wa kufikiria na nikapata jibu sahihi. Sababu ulivyoniachia zile taarifa, nimekaa peke yangu, nimewaza, nimesinki, nimefikiria, Nikaona wewe ulikuwa uko sahihi sana. Kwa sababu ukweli Sauda ndiye aliyetafuta au aliyehimiza au ndiye aliyekuwa na kusudi zima la ile nyumba. Nikasema mkubwa mwenzangu, mawazo yako yako sahihi, kwa sababu tukisema tuache tu hivi hivi, roho ya Sauda itasikitika sana, itasononeka. Juhudi zake zote alizozifanya, sisi tuko huko wakubwa, lakini bado hatukusimama katika kumsaidia kijana wetu ndani ya maisha yake yote, na amefanya hayo yote, lakini alipigwa, alitukanwa na nyumba, lakini amefanya mpango, imejengeka. Leo anakuja kuolewa mtu mwingine pale, zile mali tumezikosa. Hakuna kitu chochote ambacho kitaingia katika familia yetu. Sauda kama hivyo hakuacha mtoto, nilichokuwa nasema. Lakini kama kuna mpango ambao wewe uliupanga au kama idea yako iko sahihi kabisa, basi kuna jambo ambalo linaweza likafanyika ili mradi tu zile mali zirudi backside, yani upande wetu.
Mimi ni kushukuru, lakini pia nimeshakusamehe kwa sababu umeungana na mimi tayari, mimi nimeshakusamehe. Lakini kitu ambacho tunachotakiwa kukifanya ni kunisikiliza mimi katika hii plan, kwa sababu mimi ndo master plan. Ndio najua nataka kufanya jambo gani ili mradi mali ya mwenetu isipotee.
Sawa, lakini sasa tunafanyaje katika hili?
Niachie mimi. Niachie mimi. Niachie mimi.
Well done.
Shemeji Mariam.
Hey.
Haki ya Mungu ile uchulo. Sijategemea.
Kwa nini jamani?
Hata simu hujanipigia.
Hey, hapa si kwangu.
Usifanye hivyo mamangu. Unajua nikikuona huwa nafarijika wakati mwingine. Sasa ukikaa sana kimya, usifanye hivyo.
Sasa nimekuja shemeji yangu. Nimetumwa na familia aje kufanyia usafi, nitakaa hapa siku mbili tatu.
Kweli?
Ndio.
Wamenikumbuka.
Wamekukumbuka.
Karibu. Karibu kabisa, jisikie uko nyumbani, karibu mamangu, sawa? Nilikuwa natoka hapa, kuna mtu kanipigia simu ya dharura na wahi sehemu. Cha msingi funguo hii, lakini kwa sababu nilikuwa sina ratiba leo ya kupika. Ila nenda kwenye chumbani kwangu kule. Umeona hizi funguo? Funguo hii hapa hii. Hii ndio nafungua kule chumbani, sawa?
Sawa.
Ila kwenye dressing table kuna pesa nimeweka. Kwa hiyo chukua pesa inayotosha kwa chakula, nunua chakula, pika vizuri, sawa?
Sawa.
Ila nakuomba, utakachokiona ni siri ya mimi mchafu.
Usijali, mimi nipo.
Sio kasema shemeji yangu mchafu. Maana sio wanaume tubakia wenyewe tena.
Usijali.
Mtihani.
Usijali shemeji yangu.
Haya, mimi nitakukuta bwana.
Haya.